Niliwahi kumuuliza mwalimu wangu kuhusu mtu ambaye amehifadhi Qur'an na akaisahau, ni yapi malipo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwalimu alinijibu, kusahau ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, hivyo hakuna madhambi kwa yule ambaye amehifadhi kisha akasahau. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu wakati ambao tumesahau au tumekosea. So hapo hakuna dhambi kwa yule ambaye amesahau Qur'an. Na mwalimu wetu alituambia dhambi ni pale ambapo umehifadhi Qur'an au umeisoma Qur'an na haujaizingatia. Allah anasema katika Suratu Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atapuuza utajo wangu, yani atapuuza aya za Allah, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ndo atakuwa na adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kitu gani kinasababisha kusahau Qur'an? Kinachosababisha kusahau Qur'an ni unnecessary, yani mambo ambayo sio ya lazima, mambo ambayo sio ya lazima wala ya msingi katika maisha. Fahamu Qur'an ni nuru, wa nur Allah, na nuru ya Allah la yuhda li'as, haiwezi kumuongoza mtu asi. Ni sawa na mwanga wa taa, ukiwasha katika giza itawaka, lakini ukiizima giza litatawala. Okay, zingatia hayo na Allah atulipe sote kheri na asitujalie katika wale ambao tutakuwa tumekipuuza kitabu chake wala aliwakasirikia, ila atujalie katika wale ambao watakawasamehe na hatakuwa na adhabu nao. Na asante kwa kunifuatilia mpaka mwisho katika kipindi changu, na karibu tena katika YouTube yangu na Instagram yangu kama ARABICSERVICE. Tuzidi kujifunza Qur'an pamoja na mafunzo ya Uislamu. Bye bye.